Barabara mtazamaji, 30 dakika zikiwa zimekatika baada ya saa 10 majira alasiri saa za Afrika Mashariki. Karibu tena kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Na tukisonga mbele kwenye taarifa zetu ni kwamba wakaazi wa mtaa wa Highrise katika eneo la Pumwani hapa jijini Nairobi wanamuomba Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati ili kuwasaidia kutatua mzozo ambapo huenda wakafurushwa kutoka majumbani mwao na shirika la masuala ya nyumba la National Housing Corporation kwa kushindwa kulipa kodi ya nyumba zao ambao ni shilingi 13,000 kila mwezi. Wakazi hao wamesema walikuwa wameahidiwa kuwa watakuwa wakilipa shilingi 3,400 na hawajui sasa mabadiliko hayo yametoka wapi.
Hizi nyumba ni slums upgrading. Sasa hapa tuko, hii ni phase 2. Sisi wale tumechukua hizi nyumba, hii kiwanja mnaona nyumba zetu zilikuwa hapo na nyumba zetu za matope kama zile. So wakati wa ground breaking hapa ceremony tulikuwa na Honorable Raila Odinga ndo alikuwa Minister wa Housing na Joe Akech ndo alikuwa mayor. So siku ya ground breaking tunajengiwa phase 2 na phase 2 tukataka kujua kodi yetu, akatuambia kodi itakuwa times 2 ya phase 1. Phase 1 wanalipa 1700, 1700. Tukaambiwa sisi tukiingia tutalipa times 2 ambao ni 3400. But unfortunately zilipoisha 205 akitumia allotment letters, allotment ikaja 13,000. So tukakataa kutoka kwenye nyumba zetu. Tukasema hatuwezi toka, hiyo ilikuwa hatukuwa tumeelewana hivyo. Wakatusumbua, tukakata kuingia hizo nyumba for one good year until kuna siku walizi advertise kwa gazeti kuwa wanaziuza.
Hii leo si tunataka kusikia hii habari ikienda, tunataka tusikie Rais Uhuru ameongea kitu. Raila pia anajua na Raila anajaribu pia kuongelea, lakini Rais Uhuru kama rais wa Kenya lazima atusaidie.
Rais Uhuru akuja tulipie ndini na angalie sisi masikini ya Mungu, watoto wetu wanatesekea huko, akikuwa yeye na sisi tunamzakua kama yeye mtoto wetu, anatuacha tuende wapi? Na babake hakutuacha, babake ndiye anatuleta Kenya na akasema wiadhi wote wazungu waende kwao. Sasa sisi tutaenda wapi?
Kutoka Nairobi tuende Mombasa ambapo polisi katika kaunti ya Mombasa wameanzisha msako mkali wa kuwasaka wezi waliomwibia bunduki kamanda wa polisi wa eneo la Urban George Kingi hapo jana usiku. Afisa huyo aliibiwa bunduki hiyo ambayo ilikuwa na risasi 15 alipokuwa akielekea nyumbani kwake mwendo wa saa 4 usiku. Kwa mujibu wa Kingi, wezi watatu waliokuwa wamejihami ambao walikuwa wameabiri tuktuk waliifunga barabara aliyokuwa akitumia kuendesha gari lake la kibinafsi kisha kumwibia bunduki hiyo. Kingi alivamiwa karibu na msikiti wa Umul Kulthum alipokuwa amekaribia kufikia nyumbani kwake kwenye mtaa wa Kizingo karibu na eneo la Loreto Convent. Tukutuku waliokuwa wameabiri baadaye ilielekea upande wa Likoni. Kamanda wa polisi wa eneo la Pwani Manase Musyoka amesema kwamba Kingi alikuwa akielekea nyumbani baada ya kutoka afisini kwake.
Yesterday at around 10:30 p.m., that was 30 minutes past curfew hours, we received information from the Sub-County Police Commander, Mombasa Urban, that he has been robbed of his official firearm, that is a pistol, make Jericho. It was loaded with 15 rounds of ammunition. Yeah, information that he gave us is that as he was driving, he found a tuk-tuk parked in the middle of the road. He just stopped because it was near his official residence. He stopped to inquire whether they had problem with the tuk-tuk or something. Yeah, least did he know that they were robbers. They came off, and at gunpoint, they ordered him to surrender. Of course, because I think he feared for his life, he surrendered and he raised his arms as they ordered him, because they were about two, with another one who was on the wheels of the tuk-tuk. Incident, and my plea, or our plea as National Police Service, is that we are looking for it, and we would want to Appeal to our very good members of public whom we have been working together very closely, our stakeholders, our partners in security, that should anyone have any information that will help us to get back this firearm, it will be very, very important. That person will be highly appreciated.
Kwa miaka mingi matumizi ya dawa za kiasili yalikuwa yakichukuliwa kama nguzo muhimu katika kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa. Ila uvumbuzi wa dawa za kisasa umeonekana kupiga hatua katika kufanikisha huduma za matibabu. Madaktari wa kiasili wanalalamikia kwamba hilo limeathiri huduma yao na kwamba wateja wao wanazidi kupotea.
Kujua ni shida gani ako naye, shida ambaye ni kama presha, kama sukari, kama stoko. Hiyo ndi mimi najua kwa shida yake inaanzia kwa piko, ndio na mimi naanza kumtibu ile piko sianze kufanya kazi, atoke kwa hiyo masita.
Ilifika mahali mpaka akaanza kutoka mwenyewe, akawa anaenda chooni, akawa anaoga. Saa ingine alikuwa mpaka ananiita, tunaweka maji kwa ndoo nafanya kumpanguza. Alikuwa hawezi saa ingine kutoka kwa nyumba kwenda pale chooni. Kwa hivyo mimi naweza sema dawa za Mzee Chuma zilimsaidia.
Wakati nilielezewa Dr. Chuma kwa Malili, nilienda mpaka kwake, lakini nilikuwa niko na shida, sikuwa naweza kutembea. Nilikuwa naenda nimeshikiliwa mkono sababu singeweza, ningeweza kuanguka. Dr. Chuma akaniambia yeye huwa atibu sukari kama presha, lakini huwa anaosha figo, sababu figo ndio inatokana na magonjwa yote. Na akaniambia akinipa dawa kwa miezi 3 hiyo shida itaisha na atakuwa ameniosha figo, na figo ikiwa sawa itakuwa sina shida.
Na kwenye kaunti ya Meru, gavana wa Meru Kiraitu Murungi amemwonya vikali mtangulizi wake ambaye ni waziri wa kilimo Peter Munya dhidi ya kuipaka tope serikali yake. Kiraitu anasema Munya alifeli akiwa gavana na tena amezidi kufeli akiwa waziri wa kilimo, kwani wizara yake iliorodheshwa ya mwisho huku ile ya kawi enzi za Kiraitu ikiorodheshwa ya kwanza. Aidha, amemwonya dhidi ya kukosoa juhudi za viongozi wa Meru kubuni chama chao cha kisiasa.
Some of the utterances by Cabinet Secretary Peter Munya in the media yesterday, saying that I performed poorly as a governor and that I should go back to the Senate. He has also dismissed the party which we are forming. I want to tell Munya that he appears to be the only visitor in Jerusalem because he doesn't seem to know the many things that my government has been doing in Meru for the last 4 years. I would like to challenge Munya to visit Meru more often and see for himself the transformation that has happened in Meru since we bundled him out of the office in 2017. Munya has no right at all to speak about any political party because he has very little experience in the political parties. Munya has never formed a political party. Even the PNU, which he claims to be associated with, was formed by me, and I was his first Secretary General. The only time he won as governor of Meru, he won on my party, the Mbas Party. Now, we have left PNU to him. We don't know why he is complaining about this other party we are forming.
Na afya ya kina mama wanapojifungua na watoto wao imepigwa jeki kwenye kaunti ya Makueni baada ya wakfu wa Safaricom ukishirikiana na afisi ya seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr na mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu kufungua rasmi chumba cha kujifungulia kina mama katika hospitali ya Kilungu huko Kaiti kama njia mojawapo ya kuimarisha hali ya afya kwa mama na mtoto katika kaunti hiyo. Karen Basie kutoka wakfu huo, wakati akifungua kituo hicho, alisema kuwa kupata mahala pema pa kina mama kujifungulia ni mojawapo ya njia za kuhakikisha kina mama wanajifungua kwa heshima kuu. Kina mama hapa pia walizawadiwa bidhaa tofauti tofauti.
Happy to be here today to see this project where we are restoring dignity to our mothers. As a mother, having walked into that maternal unit, seeing the babies, the joy of delivery, and ensuring that as a foundation, we are impacting future generations, because the children we've seen in there are the future leaders and the future people and the future citizens of this.
For the good job Safaricom you are doing. I'm happy to be part of Safaricom because today I want to say that what you have done, we never forget it. And we support you. And I want to say for the foundation, we welcome you again and again.
From 60 to 120, from losing as many as 4 children per month to less than 2 is not only a miracle, it is a dream come true. It is truly ndoto zetu. So we are happy for what Safaricom has done. We want to thank you much greatly. Just a very simple, very simple delivery bed. Very simple delivery bed. We have found a mother who delivered an hour ago, just an hour ago, and the baby is lying there.
Kwingineko, muungano wa wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda tawi la Busia umeanzisha ushirikiano na mashirika ya kifedha katika kaunti hiyo ili kuwapa wafanyabiashara wanawake mikopo ya kuwawezesha kuendeleza biashara zao. Kulingana na mwakilishi wa wanawake katika muungano huo Busia, Elizabeth Salome, wanawake katika kaunti hiyo wana mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi, japo wengi wanakabiliwa na changamoto za kifedha mbali na kukosa uhamasisho. Na tukisonga mbele, mtazamaji, ni kwamba Wakenya wataendelea kupambana na gharama ya maisha na bei ghali ya bidhaa za petroli baada ya waziri wa kawi Charles Keter na mwenzake wa petroli na madini John Munyes kupuuza agizo la kutakiwa wafike mbele ya bunge la Seneti kueleza zaidi sababu za ongezeko kubwa la ghafla kwa bei ya mafuta na umeme. Huku wabunge na mawaziri wakizidi kulimbikiziana lawama, maseneta wamekuwa wakijikuna vichwa iwapo wazindue hoja ya kutokuwa na imani na mawaziri hao wawili. Mwanahabari mwenza Patrick Amimo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Maseneta walijumuika kwenye ukumbi huu kwa minajili ya kuwadadisi mawaziri Charles Keter na John Munyes baada ya Wakenya kulalamika kuhusu bei ghali ya mafuta ya petroli. Mawaziri hao walikwepa mwaliko na kusababisha hamaki kwa maseneta.
Cabinet secretaries abdicated their responsibilities as stipulated under Article 153, subclause 3 of the Constitution, and that the Senate should find them culpable in contempt of the Constitution, and that the application of the Parliamentary Powers and Privileges Act 2017 be enforced.
In fact, it bothered us a lot that whilst you're in the Hansard, it is reported that you asked the committee to summon the cabinet secretary. The report that went to those cabinet secretaries is an invitation. We feel belittled, Mr. Speaker.
It is very offensive to this House for two ministers to be invited to come to the House to deal with a matter of national crisis, and none of them turns up, not even their PSS, not even a representative to come and tender an apology as to why they were not here.
Waziri wa Kawi Charles Keter alielezea sababu zake za kutofika mbele ya Seneti.
Hujadharau maseneta wanaposema.
I'm one of the senators. I've been an MP. I've been a senator. Do I panic going there? I'm not. Those are my colleagues. I have no issue, and I say it as it is. The invite which I have, that one which I have today, I wrote back and said that is not under my jurisdiction.
The one which is under my jurisdiction is Thursday, which I've written back and say, I'm not available until next week.
Huku wabunge na mawaziri wakizidi kulaumiana, maisha yanazidi kulemea akina Yahe kutokana na mfumuko wa bei ya bidhaa. Labda msaada kwa akina Yahe itabidi utoke mbinguni, maadamu ni kana kwamba wabunge wameshindwa kuzuia pasi safi ya mzigo wa ushuru waliotoa kwa baraza la mawaziri ili kulipia madeni.
Even where I was in the last 1 hour, the question that people were asking me constantly is, what are you doing about this increase of fuel and the burden that it is placing on the ordinary people? Mr. Speaker, it was said that taxation without representation is equal to tyranny. But I want to say that when people are overtaxed, it's like slavery.
Of course, that is what we are working. We are working on not only reliability, the cost. There are so many elements. I can give you power today at 5 cents, and I give you once a week. You will come back to me and say, yes, it is cheap, but I don't get it.
Maseneta walitaka kujua mbona halmashauri ya EPRA haikutumia hazina ya ushuru wa petroli iliyowekwa kuimarisha ongezeko la bei ya mafuta yanayoagizwa kutoka nje. Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi amewasilisha tetesi za baadhi ya wabunge kuhusu ongezeko la bei ya mafuta kwa kamati ya masuala ya fedha kutathmini manunguniko yao kwa kipindi cha wiki mbili na kupendekeza mwelekeo mpya. Ajabu ni kwamba ni hawa hawa wabunge ndio walipitisha sheria hizo za ushuru dhalimu tangu mwaka 2013 na kuzisukumiza zaidi mwezi Juni mwaka huu. Patrick Amimo, KTN News.
Na kwenye kaunti ya Makueni, kundi moja lijiitalo Msingi Imara Initiative kutoka kaunti ya Makueni linaendeleza kampeni ya upanzi wa miti wakati wa sherehe kama vile wakati wa mazishi. Jennifer Kianga ni kiongozi wa kundi hili na anasema kuwa tayari wamepanda miti mingi katika sherehe za mazishi na wamekuwa mstari wa mbele kutoa hamasisho kwa wenyeji wa Makueni kuiga mfano huo. Ameitaja kuwa upanzi wa miti wakati wa mazishi ni kama njia bora ya kuomboleza aliyeaga dunia kwa kunadhifisha mazingira badala ya kufanya mazishi na kuondoka bila kutoa faida yoyote kwa mazingira. Kianga vile vile alizungumza baada ya kuongoza upanzi wa miti katika mazishi ya Gerald Kioko katika eneo la Nguu Masumba, eneo la Kibwezi Magharibi.
Bwana Madam Kianga ni wabana Kimodhoka, Kimodhoka ande ndugu mwenda zake. Hapa kuna shimo, hapa kuna zingine inazunguka pale. Zambia. Njoo tu karibu na hii gate ambayo tumepitia ya mwisho ya karibu na kutoka pale, our governor, dear governor pia ndiye atakuja naye apande mti wake. Mamu amepanda.
Mimi kama Green Champion wa Msingi Imara Initiative tumeongoza zoezi hili katika mazishi mengi sana. Nikitaja machache, wakati tulimpoteza aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Bwana Kalembe Ndile, tulipanda miti pale tukiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Vile vile juzi wakati tumempoteza Mheshimiwa MCA wa Nguu Masumba Ward Bwana Ngui, tulifanya hivyo hivyo, na leo tumepanda miti hapa Nguu Masumba kwa sababu tumempoteza mfanyikazi PA wa Honorable Nzambia kutoka Kilome, na tumeweza kupanda miti 35.
Na kwingineko, watu wawili wameuawa kwa kupigwa risasi katika visa viwili tofauti eneo bunge la Saku, gatuzi la Marsabit. Wawili hao ni mwanachama wa kamati ya amani ya Mata Wako na mhudumu mmoja wa bodaboda kwa jina Halkano Wako Goje. Marehemu Mata Wako aliuawa wakati katika eneo la Karare akitoka Kituruni kuelekea kwake, ilhali mhudumu wa bodaboda aliuawa eneo la Garba Skim, wadi ya Sagante Jaldesa. Akizungumza na mwanahabari mjini Marsabit, gavana wa kaunti ya Marsabit Mohamed Ali amekashifu vikali matukio hayo huku akinyoshea kidole cha lawama asasi za usalama. Akizungumza na mwanahabari, gavana Mohamed ametoa wito kwa polisi kuelekeza uchunguzi ili kukabili wahusika kisheria.
I condemn these brutal killings, both for the two that happened yesterday, for Councillor Macha and the young man in Badasa. I condemn Those killings in the strongest terms possible. Lazima watu wafanye kazi vile inastahili. Hii ni serious negligence of their duty. Simple things. This will have solved our problem, at least here in the mountain. We don't expect the government to be present in every household, but they have to take reasonable, decisive stance so that in a situation like this, then government is the arbiter and people will have confidence in the security agencies. But for now, they have let us down. CS Matiang'i, you must take charge, my friend. What you did in Laikipia, people of Marsabit are watching. The last 2.5 years, over 100 lives have been lost.
Maji lililo mwanzo basi bila shaka halikosi mwisho, na taarifa hiyo inanifikisha kwenye tamati ya taarifa za mbiu ya KTN jioni ya leo. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa, hadi wakati mwingine tena, kwa heri.